Hapa nilipo ni Msimbazi, ndugu zangu, Kariakoo ya Simba. Of course hawa wanakwenda kukutana na Power Dynamo pale Zambia. Nikaona sio mbaya sana bana, kwani mimi nani nishindwe kufika hapa na kusikiliza machache kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na ndio niko hapa niwakaribishe kwenye Siz Kitaa hii hapa, ni kuelekea kwenye hili ambalo tunaenda kulitazama pale Zambia. Karibuni sana wote, tuenjoy na tusikilize kile ambacho kinaendelea hapa Msimbazi. Na hapa nilipo ni maskani, hapa nilipo ni maskani ambapo duka hili ndo linauzwa majezi jezi, lakini wacha nikupeleke kwa mashabiki kidogo tukazungumze nao.
Na ambapo duka hili ndo linauzwa majezi jezi. Mimi nimeliona nimelipenda.
Yaani mwaka huu unazozungumza hatoki mtu. Wewe acha wajidanganye hivyo, si goli 5 si ngapi, lakini mwaka huu hatoki mtu.
Target yangu mimi naziona goli 3 zipo pasi na shaka. Na watu wakijipindua atakula 4 mpaka 5.
Inasemekana Simba confidence imeshuka kidogo kwenye mechi ya Zambia. Hawa Power Dynamo kama mnawaogopa hivi.
Yaani nakosa kujiamini kutokana na uchezaji. Yaani Simba inacheza, kuna wakati nao kidogo unaona inakata upepo.
Sisi kikosi kilikuwa tukijaelewana kidogo kidogo, lakini sasa hivi moto unawaka.
Niko tayari njiani, mkoba ndo kama unavyoniona. Wana Simba wengi hatuna talaka, wengi tuna mikoba.
Sisi tuna mabasi, wao wana vibasi ambao vinakwenda Kawe, Gongo la Mboto, wapi. Sasa hiyo ukienda kule migusi imevimba.
Eh bwana, karibu bwana. Shughuli iko uwanjani, kesho kutwa Dynamo hawa hapa.
Yeah. Haina tatizo. Yaani kwa Simba level yake ni kubwa. Yaani kwa mechi ukizungumzia hiyo ya kesho kutwa, Simba tunashinda ugenini na nyumbani, kwa sababu kwanza ukiangalia kwa kikosi chetu sisi kina combination tu ambayo mzuri, sema bado wana Simba wenyewe hawajiamini na kikosi chao, lakini bado timu ni mzuri na yaani nakosa kujiamini kutokana na uchezaji.
Kwa nini mnakosa kujiamini?
Yaani Simba inacheza, kuna wakati nao kidogo unaona inakata upepo. Yaani tukichukulia speed au tukiangalia na wapinzani wetu kama vile kidogo Yanga. Hata mechi hapa na Dynamo, Simba tuliwapress sana Dynamo. Lakini kuna kipindi waka Simba kakata upepo, Dynamo wakawa wanakuja. Yaani unaona kabisa wanakuja, yani unaona muda wote wanaweza kupata goli. Sasa hata huko tutakapokwenda kucheza, kwa sababu itakuwa mechi ya ugenini, na hakika tutapata ushindi na timu itafanya vizuri.
Miquissone unamuona ana perform vizuri kule?
Miquissone bado, lakini anarudi kwa sababu ujue hawezi akateni moja kwa moja, yani akaingia kwenye mfumo moja kwa moja, hiyo swala haliwezekani. Hata Chama alivyokuja alikuwa anacheza lakini kidogo kidogo, kwa hiyo mpaka hatua yani kutoka yani kidogo kidogo mpaka baadaye atakuja tu atawini kwenye mfumo na atafanya vizuri na bado ana uwezo.
Nini ambacho ungetamani sasa kuambia benchi la ufundi kupitia mechi hii ambayo mnaenda kucheza Zambia?
Yani kitu cha kwanza lazima kwanza waheshimu wapinzani kwa sababu mechi ya ugenini. Lazima uende kwanza na usiende kwa ukubwa wako kadharau ile timu, itakuwa swala ambalo haliwezekani. Lazima unavyoenda kule kwanza uheshimu wapinzani na mkienda kule na discipline iwepo. Kwa nini? Msiruhusu goli, yani ikiwezekana hata kule tupate sare, sio tufungwe. Yani tupate hata sare iwe ya magoli au bila magoli. Lakini mradi tupate sare na tuwaheshimu wale wapinzani wetu Dynamo.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant, mzee wa mipasi milioni, pasi nyingi, pasi za kushiba, mipasi ya kumwaiga, miball position ya kumwagika vile vile. Target yetu leo nimekuja makao makuu ya klabu ya Simba Sports Club ili kuanza kuhakiki wale ambao tutakayeondoka. Ndio maana kama unavyoona madokumenti tayari yashakaa sawa sawa, cheti cha COVID kama unavyoniona. Ndugu yako unajua mkoba lazima niufiche, mkoba uko kwa mbali kidogo. Vaccination card kama unavyoona, niko tayari njiani, mkoba ndo kama unavyoniona. Wana Simba wengi hatuna talaka, wengi tuna mikoba. Maanake kuna tofauti ya talaka na kuna tofauti ya mikoba. Talaka zile ambazo karatasi za kusafiria, Simba wengi hatuna, sisi tuna mikoba kama hivi. Tumejipanga, tumejiandaa, tuko kamili gado yote kwa yote. Kwanza dua zetu na sala zetu ni kumweka Mwenyezi Mungu wetu mbele kusudi tupate afya njema, kusudi tupate kushiriki mashindano mazuri ya kucheza na klabu bingwa. Tunacheza na Power Dynamo Zambia. Kwa sisi wenye kumbukumbu zile za kutosha ambayo tulibatika kula mkate wa sia kipindi kile Mufulira Wanderers pale uwanja wa Shamba la Bibi walitufunga 4-0. Tukaenda kwao wakiwa na rais wao Kenneth Kaunda, walioingiza mashabiki wao bure. Rais wao naye alikuwepo vile vile uwanjani. Mungu alitujalia, Mungu wana Simba, dua zetu na sala zetu, tulipata goli 5-0 ndani ya uwanja wa Zambia. Kwa hiyo hii inakwenda kule nikiwa na kumbukumbu zangu za kukumbuka kwamba Zambia sisi tulikwendaga, wazee wetu walikwendaga, tukapata matokeo ya kutosha, matokeo ya kushiba. Kwa hiyo kama ulivyoniona na hali na morali, mzee wa mipasi milioni, sina shaka aina yoyote. Dua na sala kwa wana Simba zangu wote, tuendekeze dua na sala, ndio Mungu anajua kesho yetu inshallah Tutapata alama tatu na mpira mkubwa mno tukiongozwa na benchi letu la ufundi la Brazil Robertinho Oliveira. Pasi na shaka yoyote, sina mengi kivile kakangu.
Tunashinda ngapi?
Hakuna target yetu wana Simba tushinde, tupate matokeo ya kutupa alama tatu muhimu. Manake target ya mashindano haya ya klabu bingwa hayana kwamba ukishatoka uende shirikisho, hapana. Haya ukishatoka kwenye biriani uende tena kwenye wali mweupe. Kwa hiyo target yetu na tuendeleze biriani na biriani iendeleze. Kwa hiyo target yangu mimi naziona goli tatu zipo pasi na shaka. Na watu wakijipindua atakula 4 mpaka 5. Kakangu na imani kikosi nacho, kikosi kiko imara. Ukiangalia na ukuta wenye familia ya Jamaica. Ukija ukiangalia na Che Malone Fondoh ambaye nilimpa jina la Shoko Mzoba Mashine. Nikija kuangalia kuna Master Tackling Paulo Inonga Banke, wote wazee wa marasta. Nikija kiangalia dimba la kati pale na Fabrice Gome, unaona ambaye nilimpa jina la silaha moja kali sana inaitwa F16, inapiga inakupiga kama ujioni na unajiona kama inakupiga imekamilika. Kwenda kule mbele tayari ndo Wire Osamba Onane ambaye nilipa jina la Spring Machine. Licha hivyo kakangu, kijana wangu amerudi mwenye asili ya Kiarabu, lakini upande mwingine vile vile ni Mozambikano. Aluta continua Robertinho analielewa naye kwa vile Brazil na Msumbiji vitu vinaelewana. Huyu sio mwingine anaitwa Kamarade Ruiz Menino Mozambikiano. Kakangu na mashine mkeni huko kwa chama usiseme. Tumekamilika kakangu, ndio maana unaona na enjoy na fly, na ndio maana hata utakuta basi zetu zimejaa kweupe pasi na shaka yote kakangu.
Hapo kwenye matatu tu.
Mabasi lazima aende matatu. Sisi tuna mabasi makubwa. Hatuna vibasi vinavyokwenda Mbagala wala basi 40 vibasi.
Kule nimeambiwa kuna mabasi 40.
Maana ukisema basi 40 unakosea, sababu huku sisi tuna mabasi, wao wana vibasi ambao vinakwenda Kawe, Gongo la Mboto, wapi. Sasa hiyo ukienda kule migusi imevimba. Sisi tunakwenda na basi ambao unakaa ukifika kule wewe una shaka yani. Tunakwenda raha mustarehe na tumejiandaa washabiki wa Simba kama unavyoona hapa klabuni tumeshajipanga, kila kitu tunavyo hapa. Unaona tuna passport, tuna COVID, tuko fresh yani. Na tunakwenda huko na tunarudi na ushindi bila matatizo.
Eh bwana, kumekuwa na story kidogo mtaani bana kuhusiana na Kremo. Kwamba bwana akitoka nyumbani yuko vizuri. Mpaka pale karibu na uwanja yuko vizuri. Akifika ndani kule uwanjani anaumwa.
Hayo ni maneno ya propaganda kuhusu washabiki wa mpira, kila mtu anaongea la kwake. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anaojua kwamba nikitoka nipate ajali, nikirudi nirudi vizuri. Kwa hiyo ile vile vitu vinatokea ni ajali tu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu anapanga, lakini sisi washabiki wetu wa mpira wa Simba na Yanga kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo sisi tunasema mchezaji wetu tunamwombea kwa Mungu atacheza mpira na atafanya mazuri kama alivyokuwa anafanya kwenye mechi za kirafiki, kama ameumia, kama hajaumia, viongozi ndo wanajua na makocha wetu, atacheza mpira sababu miaka miwili mingi. Kwani Mwenyezi Mungu kapanga yeye aumie kila siku? Hakupanga Mwenyezi Mungu aumie kila siku. Atacheza mpira na atatufanyia makubwa. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee tu kujihudumia, atakuwa vizuri na atacheza.
Sisi kwanza tunaenda kuwasha sana Zambia. Kama ulivyosikia kuna gari mbili zinatoka zinaenda na kosta za matawi kibao ambazo zinaenda Zambia. Yaani sisi kule kama nyumbani. Moto unawaka kule, moto unawaka hapa.
Wenzetu tumewasikia watani kwamba wanaihamisha Tanzania kuipeleka Rwanda. Nyie mmejipangaje kwenye hili la ushabiki kwenda kuhamasisha timu yenu ya Simba?
Umesikia kuna kitu kimoja kwanza ukielewe. Yaani hao hata kama wakisema wanatoka na gari 50, gari 100. Nauli lake na 50 mpaka Rwanda. Si nauli kule 200,000. Muhimu klabu imefika salama, imecheza mpira mzuri basi. Sisi hao ambao tunaenda na kosta 3 4 na gari zile yuto 2, tunaenda kuwasha hivyo hivyo. Hata kama kutoka hapa na Rwanda afu siku matokeo nakosa sasa na hamna.
Maandalizi ya kikosi ikoje? Manake tumesikia kidogo kama kuna kushuka kwa confidence. Mashabiki wamekuwa na wasiwasi kwamba kikosi chetu tunaweza tukapambana na wale Power Dynamo.
Sisi sio pale na moto. Wewe unataka kaa mbele mwaka huu. Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho sichokielewa. Umeona kama yule juzi walivyosema sio klabu kapiga game ya kwanza ya pili kaumia. Matokeo ya kocha yametoka, ya madaktari matokeo yametoka, lakini jamaa kuna placement zipo kibao. Yeye anatoka huyu anaingia huyu. Sisi kikosi kikopo tukijaelewana kidogo kidogo, lakini sasa hivi moto unawaka. Hata kama akija nani hapa, sio halali tu. Hata akija nani.
Tumeona Simba wamecheza mechi za ndani Na uchezaji tumeuona. Hizi ni mechi za kimataifa. Hakuna sintofahamu yoyote kwenye upande wa benchi la ufundi.
Unajua kikubwa sasa hivi cha kwanza tunazungumzia kwa sababu watu wengi wanaongea si kocha, si nini nini. Unajua tunavyojua utamaduni wetu, hata tunasema yani Kitanzania tunasema mpira wetu wa kibongo, sawa? Wachezaji wakishakutana, sio kabla tu yani unaanza tuna wachezaji waanze kujuana, kitu kama hiko kipo. Waanze kwanza kufahamiana, yani kwanza kimazoea, kiuwanjani, kwa vitu vyote. Wakishazoeana mbona kila kitu tunaona safi, kila kitu kinaendelea sawa.
Nyie ni mashabiki kindakindaki.
Sana sana.
Kweli?
Sana.
Nini kinakuaminisha?
Vitu vingi tu nachokwambia. Hata kama ningeanza kuhadisia hapa, tunaweza kuhadisia sasa hivi mpaka kesho. Lakini jua hivyo kuna vitu vingi tu. Na nasema vipi mwaka huu? Yaani mwaka huu unazozungumza, hatoki mtu. Wewe acha wajidanganye hivyo, si goli 5 si ngapi, lakini mwaka huu hatoki mtu. Si hivi hivi tunaanza, lakini bado vile tu tunaanza 2 3. Wao tunafanya usajili mkubwa. Lakini nakwambia hivi baba, mwaka huu hatoki mtu. Sisi tunaona tupo hapa.
Unaitwa nani?
Liziwani.
Saido Mnyama. Alafu kingine, mimi naamini Simba anafika nusu finali. Wewe uamini?
Mimi nakwenda kama ambaye anatutazama sasa hivi.
Unaamini Simba anafika nusu finali?
Mimi naogopa kuyaweka hapa maneno yangu bwana. Bwana, kama ambavyo umeona bwana Ustazi yuko huku, mambo mazuri kabisa yanaendelea. Wana Simba wako hapa. Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipe kaifa shehe.
Wema.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpaka dakika hii kwenye sekta za ufundi tofauti tofauti kuelekea Zambia, mmejipangaje?
Sisi bado tumejipanga vizuri kwa sababu nia na lengo na mazumuni yetu ni kwenda kuishangilia timu yetu ili tuweze kupata ushindi mzuri. Na nimemsikia ndugu yangu Moses Phiri amesema kabisa angalau twende kwa wingi ili twende tukaishangilie timu yetu ili iweze kupata ushindi kwa mkubwa zaidi, kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tukiwepo, mimi naamini kila kitu kitakuwa gudi na naamini kabisa tutafanya vizuri zaidi.
Uko safarini?
Nipo safarini, sema kutokana na huku na kule, ya Mungu mengi, itakavyokuwa ndo hivyo hivyo, ila na imani niko safarini.
Sawa sawa, mimi nashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa.
Maximum mategemeo ya uwanjani mpaka muda unaisha, tunaondoka na magoli mangapi?
Yani kwa haraka haraka tusiweke nyingi sana, tatu tu.
Nyie si watu watano eh?
Si tatu tu zinatosha, tatu tu zina nyingi sana, kwanza tatu zinatosha kabisa.
Bwana, mimi bado niko Msimbazi hapa. Wana Simba. Wema, lakini inasemekana Simba confidence imeshuka kidogo kwenye mechi ya Zambia.
Kwema.
Hawa Power Dynamo kama mnawaogopa hivi.
Sawa, Sudi unanipata nikikwambia klabu bingwa. Klabu bingwa ile maana michuano ya mabingwa Afrika, si ndio? Ina maana si mpaka kufikia pale tumefanya vizuri kwenye nchi yetu na wao pia ni mabingwa nchini kwao. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunawaogopa, tunawaheshimu tu.
Kwa kiwango ukiangalia tumecheza mechi za ndani hapa na vitu kama hivyo, tumeangalia kiwango na safari moja huanzisha nyingine. Kwa kile ambacho kimechezeka ndani hapa nyumbani kwa timu ya Simba, unaiona wapi kwenye mechi ya kimataifa ya Klabu Bingwa?
Tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri kwa sababu ya historia ya timu yangu.
Kiukweli kwamba hiyo mechi kiukweli tumeipania sana, ikiwa na maana kwamba wenzetu upande wa pili wanaongea sana kwamba kutokana na matokeo ya kwenye ligi sisi tunashinda, lakini ushindi wetu unaonekana kwamba kama watia maji tia maji. Lakini kwa kuthibitisha hilo, sio kwamba ushindi wa tia maji tia maji, ina maana mechi ya kesho kutwa dhidi ya Power Dynamo tutaonyesha kwamba sisi wa kimataifa. Kwa hiyo ina maana hiyo mechi sio kwamba tumekaa kimya labda tunaiogopa au vipi. Swala la kocha kweli, kiukweli swala la kocha hata mimi binafsi linaniuma kwamba kikosi ndio kile kile, asilimia kubwa ya wachezaji ambao waliokuwepo mwaka jana ndio wanaocheza sasa hivi. Lakini cha ajabu inaonekana mfumo binafsi mimi siuelewi. Yaani kwamba timu inacheza haina muunganiko, wachezaji, yani timu inacheza haina muunganiko kwa ujumla. Ndio maana hata matokeo yetu yanakupo ya nada nada, yani kwamba inaonekana kwamba kama tunabahatisha vile kucheza, lakini kupitia kimataifa hiyo mechi tunaitaka kesho kutwa.
Sio kwa sababu wachezaji wengi ni wageni.
Ni kweli wachezaji wengi ni wageni, lakini issue ni kwamba ukiangalia Simba kikosi kinachocheza msimu huu asilimia kubwa ya wachezaji ni wale wale ambao ndio wa mwaka jana. Na ukiangalia yule kocha ina maana alikuwepo tangia msimu uliopita. Sasa kama wachezaji ni wengi ambao wa kigeni wamekuja, hilo hatujabisha, lakini ukiangalia ile timu ina maana wachezaji asilimia kubwa ni wale wale wa mwaka jana. Kwa nini timu haina muunganiko?
Kwa hiyo swala ambao mashabiki binafsi inatuumiza, lakini kupitia mechi ya kesho kutwa, hiyo mechi tunaitaka na tuna shida nayo. Kifupi Power Dynamos lazima apigwe.